Chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia.
Kwa jina naitwa Mary Malekela, ni afisa mradi wa mradi wa Tanzania Partnership Program ulioko chini ya IRA, lakini mradi huu ni mradi wa ushirikiano kati ya vyuo vitatu, Chuo Kikuu cha Michigan, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ikiwepo na DUCE, na Chuo cha Sokoine. Mradi huu ni mradi wa maendeleo vijijini ambao unafadhiliwa kupitia Michigan State University, lakini unafanya shughuli ambazo zipo ni shughuli nyingi za maendeleo vijijini katika fani mbalimbali. Hizo fani ambazo zote zinahusika kwenye mradi huu tunazo hapa, ambazo kwa ujumla wake ziko 20. Zinatusaidia kufanya shughuli hizi ambazo ni za maendeleo vijijini. Mradi huu upo kwenye mikoa miwili, Lindi na Monduli, kwenye vijiji viwili tu, kwa sababu tulianza kama mradi wa mfano. Na sehemu kubwa tunachofanya ni kujaribu kutafuta kuwasaidia watu kujenga uwezo na kutengeneza ushirikiano ili kuwasaidia kuwa stahimilivu na kuwa na maendeleo endelevu. Pia tunajaribu kuwasaidia hawa watu katika maeneo matatu: afya pamoja na chakula, lakini kuna mambo ya elimu kwenye jamii na economic empowerment na pamoja na youth empowerment, lakini tunafanya pia mambo ya maji pamoja na mazingira. Katika miradi hii tumekuwa tukifanya kuanzia mwaka 2008, kulifanyika feasibility study kwenye vijiji hivi na vijiji hivi viwili vikachaguliwa. Kwa hiyo mradi huu umeendelea kutekelezwa kuanzia kipindi hicho mpaka sasa kwenye hivi vijiji viwili, na tunaendelea kuona maendeleo ambayo yanafanyika kwenye hivi vijiji viwili. Kwenye vyuo hivi ambavyo tunashirikiana navyo, kama tulivyosema, tunapata utaalamu ambao tunashirikiana pia na halmashauri za wilaya hizi mbili za Lindi na Monduli, lakini na vijiji hivyo, kijiji cha Milola kule Lindi na kijiji cha Naitolia kule Monduli. Wananchi pia wanashiriki kwenye miradi hii ambayo tunafanya, na sisi tunafanya kazi pia ya kuwajengea uwezo ili miradi hii iwe endelevu. Kwa hiyo hapa tuna picha ambazo zinaonyesha shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika kwa mwaka huu. Lakini pia pale tuna posta ambayo inaonyesha hizo shughuli ambazo tumezifanya ambazo zimeelezwa kwenye picha tulizonazo hapa.